Sema pigeni baharini.
Tuone kwanza.
Tuone vitu vimo. Watu wanapiga chupu, sema mambo yamo.
Tunajiandaa vizuri.
Anaonyesha tunajiandaa vizuri.
Tupo kikamilifu.
Lakini China pia amekuwa moja ya mtu ambaye haguswi sana.
Ndio.
Sasa bwana ameingia tuseme kwa mara nyingine tena, sio? Kwa sababu aliwahi kuzungumza mengi wakati vita inaanza kati ya Iran na Marekani na Israel.
Na Marekani na Israel.
Hapa sasa tuko kwenye mzozo huo jamani.
Ndio.
China bana imeonya vikali, sawa bwana, na kuitaka mara nyingine Marekani kuona uwezekano wa kusitisha vita moja kwa moja na sio kama ambavyo inafanywa. Na hili ni kufuatia mashambulizi ambayo yamekuwa yakiendelea kutokana na kugombania ule mlango wa Hormuz. Sawa bwana eh? Huku akisema kusitishwa kwa mara nyingine swala la mafuta eneo lile inaweza ikaleta athari zaidi kwa dunia. Na kwa mujibu wa taarifa, China bwana imetaka Marekani sasa kuacha kuchochea pia hali ya sintofahamu na kuheshimu sheria za kimataifa kufuata kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Kumbuka jeshi la Marekani bwana limeweka tena vizuizi kwenye bandari ile, bandari za Iran kutokana na mashambulizi ya Iran dhidi ya meli ambazo zinapita pale Hormuz.
Bandari za Iran.
Jana kama unakumbuka, Iran jeshi lake lisema kabisa bana, sisi msimamo wetu uko pale pale.
Pale pale.
Mbwai iko mbwai. Pengine kwa kauli ya China kunaweza kukapunguza kitu ama tukashuhudia jambo katika vita hii.
Kwanza ni ukweli usiopingika kwamba Marekani wakati anaingia katika vita hii kwa ushirikiano na Israel hakuwa na mpango wowote ule uliobayana kuhusiana na vita yenyewe na namna atakavyoimaliza. Lakini jambo la pili, kurudisha huu mzingiro katika bandari za Iran kuna kiuka moja kati ya masharti 14 yaliyoko katika randama iliyosainiwa Juni 16, nalo ni 14 ambayo yanatakiwa kutekelezwa na pande zote mbili.
Masharti 14. Afu yeye anayageuka.
Hili la kuondosha vizingiti vyote, mizingiro na vikwazo kwa biashara ya mafuta ya Iran ni mojawapo kati ya hayo masharti 14. Kwa hiyo kwa Marekani kuchukua hatua hii kunamfanya na Iran naye kutorahisisha mazingira katika kutekeleza sharti jingine ndani ya randama hiyo la kurahisisha mazingira ya upitaji wa meli zote katika mlango bahari wa Hormuz. Na ndio maana unaona IRGC au jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran wamesema kwa sababu mmezingira bandari zetu, basi hakuna meli hata moja kuanzia sasa
Iran, yeah.
Itakayopita.
Itakayopita hapa.
itakayopita hapa. Kwa hiyo ukimwaga mboga
Na mwaga ugali.
Na mwaga ugali. Na sasa hivi watu waishi kwenye ugali na kachumbari pia.
China yani chochote kilichopo mbele yetu.
Watu na mwaga.
Yani kama wewe una chakula cha aina moja tutamwaga vyote alafu tukose.
Iran hao. Sisi tuna vingi. Kama una China moja sisi tuna dili nacho iko.
Lakini kama unavyo viwili vyote.
Tunapiga vyote.
Sasa utakumbuka toka mwaka 1970 nchi takriban 191 ikiwamo Marekani, China, Urusi, Uingereza pamoja na Ufaransa zilitia makubaliano kuhusu masuala ya kudhibiti silaha za nyuklia. Unaelewa eh?
Nuclear tena.
Sasa unapomuona Marekani kaingia Urusi, kaingia China, wakati mwingine unawaacha tu, wenyewe ndio wakubwa, wanajua ni namna kuweza kudili na wanajua namna kuweza kumalizana kwa sababu ni kama kutamanishana hivi kuingia kwenye vita.
Kumalizana kule.
Mind me, hata kama China anaingia leo hii Iran, haingii patupu, kuna kitu amekiona.
Sema niwe mkweli. Katika marafiki ambao siwategemee Mengele ni China.
China anaga mfungamano na upande.
Kwenye masuala hii.
Yeye anaga upangano na
Ni kweli.
Yani
upande wote.
Kisera, kidiplomasia anafuata ile sera ya non-interference au non-alignment kwamba tusifungamane, tusiingie katika maswala, na hata kama tunasaidia tufanye indirectly.
Kutofungamana upande wote.
Na ndio maana unasikia Marekani amekuwa akisema kwamba China lakini pia Urusi wamekuwa wakijifungamanisha na msaada kwa Iran, lakini si katika mazingira yale ya wazi.
Indirect way, yes. Ni hivi. Una
Ya kuonekana moja kwa moja kwamba nimeingia na mimi.
Ni kwa sababu ya msimamo wao, na ndio maana unasikia katika mazingira ya bayana Wizara ya Mambo ya Nje wanasisitiza tu kwamba Marekani na Iran wanatakiwa kurudi katika meza ya mazungumzo.
Ya mazungumzo.
Lakini hilo lilosema kwamba katika mataifa haya yaliyopiga hatua kiteknolojia, kiusalama na kiuchumi kwa ujumla, hawaendi mahali popote na kusema hili na hili pasi na
Bila maslahi. Maslahi.
Kuona haipo.
kusukumwa na kitu fulani cha kimaslahi, iwe kisiasa, kiuchumi au vyote vile.
Bwana tumalize. Bwana tumalize na hili. Nimeona Ujerumani imetajwa kwamba mauzo ya silaha Yameongezeka maradufu kwao. Sio ulikutana nayo cha kupewa hii.
Bila shaka, bila shaka.
Na kwa mujibu wa takwimu bwana, wanasema Ukraine imekuwa ikipokea mpokeaji mkubwa zaidi wa silaha ambazo zinaidhinishwa na Ujerumani zenye thamani ya euro bilioni 2.5.
Kama pesa ambayo tumepewa na Marekani jana.
Mzigo sasa wa
Ujerumani ni moja kati ya washirika wa miaka mingi na wenye ushawishi mkubwa katika Umoja wa Ulaya na hata ndani ya NATO kwenyewe. Na tangu 2025 najua Marekani alianza kuambia NATO na Umoja wa Ulaya kwamba ule ulinzi niliokuwa nawapa kuanzia sasa mpandishe gharama zenu au bajeti zenu za kiulinzi.
Sipo nao tena, sitaki.
Kwa hiyo kusikia kwamba Ujerumani pia ni moja kati ya mataifa ambayo yanazalisha silaha.
Mjitegemee. Ndio.
Kwa hiyo kwa Ujerumani kuuza, kusikia kwamba imefanya mauzo makubwa, nafikiri ni sehemu ya jitihada za NATO na Umoja wa Ulaya katika kuisaidia kwanza Ukraine, lakini pia kwa kuzingatia kwamba hili ni taifa katika ukanda huu ambalo linazalisha silaha.
Urusi. Ukraine, yes, Ukraine.
Kwa hiyo soko kubwa la Umoja wa Ulaya ni lazima liwe kwa mshirika wao, kwa sababu moja kati ya masuala muhimu ya kisera katika ukanda wenyewe wa Ulaya ni kuhakikisha kwamba tunabustiana kibiashara, kwamba kama kitu ambacho ninazalisha ninacho, kwa nini uende kukinunua nje ya ukanda huo?
Liko? Pengine hii ndio inaweza kawa sababu ambayo kule tunashuhudia vita kutokoma kwa nukta chache sana kati ya Ukraine na Urusi kutokana na uuzwaji huu ama biashara hii kubwa ambayo inafanyika huko.
Bila shaka kama unaendelea kumwezesha mtu vitendea kazi vya kuendeleza jambo, automatically jambo hilo litaendelea badala ya kukoma.
Ngumu sana kuisha hii.